Mkurugenzi wa AUSA.
Lujomba.
Hebu chukua microphone. Wape microphone hapa. Umradi ni wa shilingi ngapi?
Huu mradi umeshatumia shilingi milioni 300.
Milioni 300.
Ndio,
Milioni 300.
ndio.
Na huu mradi unazalisha lita ngapi?
Huu mradi unazalisha lita 6,000 kwa saa.
Wakuzidisha kwa masaa 24 unapata ngapi?
44.
144,000.
Ndio.
Na umeenda urefu kina mita ngapi?
202.
Depth kina ni mita 202 kwenda chini.
Hivi wa mkichimba ule urefu wa kwenda chini pa mita huwa inaongezeka kwa shilingi ngapi?
Kwa wachimbaji wa Tanzania hapa mita moja tumeweka wastani kwamba inachimbwa kwa shilingi 180,000.
Na hapa mtandao wake ni kilomita ngapi kuwapelekea wananchi?
Kwa maelezo ambayo nimeyapokea sasa hivi tutatembeza kilomita 16,000.
200.
12, eh? Ndio, ndio,
Kilomita 12. Haya.
ndio,
Lasi, una swali? Lasi yuko wapi? Sehemu ya shule pia. Kuna swali lolote lile kwa watu wa maji? Ili tuambie kwenye kero zingine kwa wananchi kabla hatujawahi kwenye mkutano wa hadhara.
Hapana, tunachosubiri mheshimiwa, tarehe 30 mwezi wa 12, mwezi wa 6 kama ulivyosema, maji yawe yameshawafika wananchi.
Haya. Samia oye. Mimi nilikuwa nauliza nipate kuelewa kwa sababu tulikokuwa kule kwenye mradi wa Longido, kata ile ya Sinya, mmetumia milioni 600
ndio,
kuchimba kisima.
ndio,
Alafu wananchi pale wanahitaji maji, wako umbali wa kilomita 1.5 hawana maji.
ndio. Naomba ndio.
Maana yake kama hapa mna milioni kadhaa, tutegemea angalau wale wananchi wa pale katikati ya hiyo umbali wa kilomita 1 wanapata, wakati mnasubiri pesa ya kupeleka maji kwenye kilomita 35 mpakani kule Namanga.
Mheshimiwa, ni kweli pale kwanza tulichimba visima viwili. Kisima cha kwanza kile kikubwa kabisa ambacho ni inchi zaidi ya 16 ni kwa ajili ya kupeleka maji Namanga, ambao ndio kilikuwa ni chanzo cha maji kwa ajili ya kuongeza wingi wa maji Namanga. Vile vile tukaona kwamba haiwezekani tutoe maji kijiji kile bila kuwa consider wananchi wa pale. Tukachimba kisima kingine pembeni pale na kile kinazalisha lita 50,000 kwa saa. Kile ni kwa ajili ya wananchi wa pale pale katika kijiji kile ambapo ulifika. Tulichokifanya, tuliangalia kwamba wakati tunaomba pesa kwa ajili ya wizara, nikaona kwamba ni vizuri hata niingize kwenye bajeti ya mamlaka ya maji safi na usafi mazingira jiji la Arusha. Kwa hiyo network tayari tuko kwenye mpango wa kuagiza bomba katika bajeti yetu ambayo hii tumeipitisha juzi. Kwa hiyo tarehe 1 tunaanza kufanya manunuzi ya mabomba kwa ajili ya wananchi wa pale tarehe 1 mwezi wa 7.
Mwezi wa ngapi? Haya, msituambie habari ya mfumo, tunatunza kumbukumbu.
Hapana, nimekuelewa mheshimiwa.
Tunaelewana wananchi eh? Yaani mimi napenda kuambia kitu kinachotekelezeka. Haya, hapa maji yanatoka tarehe ngapi?
Hapa ameshaanza kutoka.
Ameshaanza kutoka.
Kuna baadhi ya vituo leo tuna test
Ah, okay. Maanake una uhakika tangu tarehe ngapi hapa wananchi wa hii kata yetu watakuwa wameshapata maji?
kamilifu.
Ya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumejiwekea tarehe 1 sisi mwezi wa 6 vituo vyote 8 vitakuwa vinatoa maji pamoja na gati la mifugo. Tunapoongea leo sasa hivi mpaka sasa hivi vituo 5 vimeshaanza kutoa huduma ya maji.
Haya, tunakushukuru. Wananchi, tuko pamoja katika hilo. Tunamuunga mkono, si ndio? Eh? Ah, tumemaliza. Swala la kuunganishiwa wananchi ni vituo kama vizimba au wanaunganishiwa kwenye nyumba zao?
Katika usanifu wa mradi huu ni vizimba.
Haya, utaratibu wa kusimamia vizimba ukoje?
Tumeshaunda jumuiya Na tutamwajiri fundi na mhasibu.
Na vilindwe jamani hivyo visima, si ndio? Mheshimiwa Rais Samia ametupa hela nyingi. Huku palivyo tu huku. Hata wakati tunakuja njiani huko nilikuwa naambia mheshimiwa kule mbali tusiende, tutachelewa mkutano. Akasema huko lazima tuende, kuna watu kama sisi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.